Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Kama kawa, mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi before that fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tano za wana kama kawaida on air, na unafahamu vile ambavyo inakuaga, tunamsogeza msanii ambaye unamkubali na ni msanii ambaye inawezekana ukawa unamuona kwenye screen yako pale sebuleni umetulia, au unamuona kwenye social networks na vitu kama hivyo. Sasa leo tuko na mshikaji rapper anaitwa Rasco Sembo. Mara nyingi inawezekana ukawa unamuona tu, unasikiliza ngoma zake kwenye radio na vitu kama hivyo, lakini leo tumemsogeza kwako kwa ajili ya kufahamu the way vile ambavyo yeye anafanya kazi zake na pia vile ambavyo Rasco anapush ngoma zake, lakini pia vile ambavyo yeye pia anatoa support kwa wasanii wengine, kwa sababu ukisema Tano za Wana pia atapata nafasi ya kuweza kuweka playlist yake ya ngoma tano kutoka kwa wasanii wengine au wasanii wake ambao anawakubali ile mbaya. So fuatana nasi na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, ambapo baadaye pia nitakupa habari zao. Nyuma ya kamera yuko na mwanangu hapa anaitwa Director Tony Mark. Yes, inakuwa nyama sana, sio? Rasco, mambo vipi bro?
Yeah, kama kawa.
Fresh kabisa. Tukizungumzia Rasco sasa hivi, kwa kijana ambaye wa Kitanzania anafuatilia music rap, hawezi kumwacha Rasco katika rappers ambao wanafanya mziki poa sana. Siri ya mafanikio yako mpaka sasa kwenye kiwanda cha rap, unaweza ukasema kwa vijana ambao wanakuja ni yapi?
Mafanikio ni makubwa kwa sababu kama unavyoona tunatoa ngoma zinapokelewa vizuri. Ehe, lakini pia watu wanaendelea kutusupport. Hiyo yote ni kwa sababu ya kufanya mziki mzuri, kufanya kitu kizuri, kujituma kwa kile ambacho tunakifanya. So ndio maana unaona watu wanasupport, mafanikio yanatokea kwa sababu unakutana na wasanii wakubwa pia wana appreciate. Sasa hivi tunafanya shows tofauti tofauti, unajua collab ni nyingi. Kwa unaona kabisa hata lifestyle yangu inabadilika tofauti na zamani. So ni kitu cha kumshukuru Mungu, lakini pia kuendelea kupambana kwa sababu hapa tulipofika bado, unajua tunahitaji bado kuendelea kupambana, kupush kazi ili tuweze sasa kulitengeneza soko liweze kuwa kubwa zaidi ndani na nje ya nchi.
Black Vampire, tunasikia Black Vampire pale juu kwenye biography yako umeandika Black Vampire. Ni nini Black Vampire?
Ukizungumzia Black Vampire, kwanza unajua mimi ni mtu ambaye naishi chumba cha bei nafuu, lakini maisha yangu naishi ya gharama. So unavyozungumzia black ni kitu fulani cheusi ambacho watu wanaelewa kama giza, unajua, au kitu cheusi ambacho unajua hata uchafu kuja kuishika inachukua time sana. So vampire ni kama kiumbe tu ambacho kama jini hivi ambalo halitabiliki, halionekani, unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi ni jini ambao ni jeusi. Sijajiita white vampire au sema kwamba white vampire au nini, hamna. Lakini mimi ni kitu fulani cheusi ambacho hakionekani. So naweza nikasema hivyo, na kazi zangu ndo zinafanya mpaka najiita hivyo, kwa sababu kazi zangu pia always waga hazitabiriki. Ni kazi ambazo ni noma sana na ni kazi za kijini jini ya.
Noma sana, tulikuwa tufahamu katika hilo. Lakini pia Rasco tulizoea kukuona kwenye muonekano fulani hivi, tunamuona Rasco na cutting fulani ya nywele hivi ambao vijana wengi sasa hivi tunawaona nayo, lakini sasa hivi tunaona pia uko na muonekano mwingine. Inachukuaga time gani kubadilisha muonekano wako? Yaani kwa muda gani? Leo tukikuona hivi, kesho tunakuona hivi kichwani, style ya unajua msanii anaapia kwa mionekano tofauti tofauti. Wewe kwako inachukua muda gani kubadilisha muonekano?
Hii ni kawaida, ni sawa sana kwamba zamani watu walikuwa wanavaa sana mabwanga, sasa hivi wanapiga modo, wanavaa nguo za kubana nini. Kwa hiyo ni kama mambo tu yanavyobadilika, ni kama maisha yanavyochange kadri ya siku zinavyoenda, miaka inabadilika, vizazi na vizazi vingine vinaondoka, vingine vinazaliwa. So hata muonekano pia, unajua mimi ni msanii ambaye ni kwa sababu nipo kwa sababu ya jamii, unajua, ehe. Kwa hiyo muonekano wangu pia ni mojawapo ya kivutio kwenye kazi zangu, unaelewa, ni mojawapo ya biashara yangu. So lazima nibadilike. Leo hii unaona nimeweka rasta, labda nitakuja kutoa, niweke hivi, niweke hivi, ili kuweza kutengeneza biashara yangu pia, kwa sababu mimi siamini kama wote wanapenda rap au wote wanapenda mziki wangu. Kuna wengine wanapenda muonekano wangu, si unanielewa? Yes, kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua Kuchagua engo yangu, kuchagua sehemu yangu kwamba sasa hivi nahitaji kuwa hivi. Kwa hiyo hii ni biashara, so nitaendelea kubadilika, kutengeneza muonekano tofauti tofauti, na uwaga inachukuaga time kwa sababu mimi nilikuwa na muonekano wangu ambao watu walikuwa wameuzoea, lakini sasa hivi tumebadilika baada ya miaka kama 6 7 hivi, unajua. So na hii itakuwa sio kuchukua muda mrefu, nitakuwa nabadilika baada ya kama miezi 3 4, au nikiachia project mpya au nini hivyo, yeah.
Hivi Rasco, ni kweli wakati ukienda kula bata ukutana na mtu amependeza, kumpa akikuomba bia huwa utoi? Tumeona kwenye ngoma yako Aibu kuna line umesema kwamba inakuwaje mtu anapendeza afu tena anakuomba bia. Kwa upande wako ni kweli Rasco, leo hii nimemvaa batani, nimependeza ile mbaya, oya Rasco naomba basi hata bia moja hapo. Hii imekaaje mzee?
Mimi ukiniomba bia nakupa, umeelewa? Ukiniomba hela nakupa, ukiniomba mistari nakupa, umeelewa? Ukiniomba sehemu ya kukaa nakupa, ukiniomba chochote ambacho naona naweza kukitoa na kimudu basi nakupa. So hiyo yote ni kwa sababu unajua hata kipindi naandika wimbo wangu wa Aibu, unajua mtu kuna maneno ambayo nimeongea pia, mtu kukuomba bia sio kitu kibaya, ila inakuwa inatia aibu kwamba wewe unajua umevaa labda hapo chini umepiga laba fulani hivi imetiki 40, umekuja katikati umekula jinsi labda imetiki 30, alafu juu umelamba mcheni fulani hivi amazing ambao unakuta dukani labda ni 50, unaelewa bwana. Alafu ukiangalia kichwani labda umenyoa unyama, umeelewa, na maana tukipiga hapo umeingia hata Alibaba shop fulani hivi, unajua. So unajikuta juu mpaka chini umepiga kama 200 au 100 na kitu. So unaenda baani au unakutana na mtu unamuomba bia au unamuomba akununulie kinywaji, inakuwa it make sense kwamba kipindi unajiandaa wewe mwenyewe kujitengeneza katika muonekano, kwa nini hujabakiza hata hela bia na nini? Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya vitu ambavyo vipo, na kuna washikaji of course wapo ambao wanaomba bia ambao tunakutana nao kwenye mastarehe, unaelewa bwana. So mpaka unausikia mstari nimeuimba kwenye ngoma yangu ujue kwamba ni kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. So washikaji wanatia aibu ya.
Watakumind, lakini unajua kuna wana wanaweza kusikia afu inawagusa. Au jamaa vipi huyu ni aje?
Rasco ni mtu fulani ambaye siogopi mimi kumaindiwa, siogopi kusemwa vibaya, siogopi kitu ambacho mimi mwenyewe naona kwamba okay hiki nastahili, lakini ijapokuwa sistahili kwa wakati huo, kwa hiyo siogopi. So mimi nachokiona ni kwamba wana waendelee kumind, waendelee kunichukia, lakini kikubwa ni kwamba ujumbe umewafikia, unaona bwana. Kwa hiyo ukiishi kwa kuogopa au ukiwa unaishi kwa mazoea kwamba ukiongea hiki kitu mtu fulani atamind, hapana. Hiyo issue ni kwa sababu wote tuwekane sawa na maisha yanaendelea. Simaanishi mimi kumdisi mtu kwenye ngoma ndo na tatizo naye, hapana, ila ni njia tu ya kuwekana sawa ili mambo mengine yaendelee na maisha yaendelee, kwa sababu mimi naamini kwamba kuna maisha baada ya muziki.
Yes. Inavyoonekana kwenye game ya rap kutoka Bongo, kama wanasemaga namba kidogo za views au namba za streams zinakuwaga chini tofauti na wasanii wa kuimba. Na jibu linakuja kwa watu wengi kwamba wasanii wa rap wanakuwa kufanya promotion inakuwa sio kubwa sana kama wasanii wa kuimba. Unadhani kwa nini kwenye rap watu wanachukulia simple sana kufanya promotion kubwa?
Mimi nafikiri tu ni nani hii tu, ni mtu mwenyewe alivyoamua kuweka biashara yake, kwa sababu kuna ngoma ambazo zina mpaka viewers milioni 1 ambazo ni za hip hop tu, umeona bwana. Lakini kuna viewers ambao pia sometimes unajua we mwenyewe unaamua tu kutengeneza biashara yako. Unajua sisi wana hip hop ni watu fulani ambao tuna identity zetu, tuna vigezo vyetu, tuna vitu vyetu kwamba wewe mwanangu mwana hip hop, kwanza mimi siwezi kufake life, siwezi kuigiza kitu fulani, siwezi kudanganya jamii, si unaelewa? Always mwana hip hop anaaminika kwamba ni mtu mkweli kwenye jamii siku zote. Ndio maana unakuta wanaoongoza wengi wanaokuwa wanatoa maneno kwamba wanaongeza viewers wanakuwa wengi sana ni wanaoimba sana kuliko wanaorap. Kwamba wewe mbona fulani ana boost, mbona fulani ana boost, unakuta wengi zinawaangukia watu wa kuimba, so watu wa kurap. Kwa sababu ya, unakuta watu wa kuimba wao tayari yani wao wanataka oya sisi tuonekane oya bana hivi na hivi. Ndio maana unakuta wengi sana wanakuwa wanaitwa sana sana mabisho, kwa sababu unakuta wao wana vitu vyao. So sisi ni watu ambao ni real, tunafanya vitu ambavyo ni real, hatu fake life. Lakini kitu kingine kinachokuja ni kwamba Kwenye show, ukienda kwenye show unakuta hip hop inakuwa inaamsha zaidi kuliko nini? Kuliko bongo flavor, mziki wa kuimba. Hiyo ni kwa sababu unaona kabisa mziki wa hip hop ni real kabisa na watu unaimba vitu ambavyo vinawagusa na watu wanapenda. So ndio maana unakuta hata kwenye shows zinakuwa kubwa, lakini ukienda kwenye ma YouTube, of course mi binafsi pia waga sina namba sana YouTube, lakini mi naangalia sana mtaani, napokelewa, ngoma zangu zinasikilizwa kwa sababu mi napenda watu wangu hao hao, hata wakija watu 10, wakija watu wawili, wakija watu watatu, hao hao wanaonipenda mi wananitosha. Najua ipo siku wataongezeka wengine. So tunaishi katika maisha ambayo ni real bro.
Okay, na wasanii wa rap imekuwa tofauti pia kwenye kuimba. Tukirudi hapo hapo tunaona labels tofauti kwenye, tukija kwenye wasanii wa kuimba kuna labels ambazo tunaweza kusema kwa bongo bongo hapa ni Giant, WCB, Konde Gang, Kings. Why huku watu bado hawajaamini kwenye label? Kuna baadhi ya wasanii walijaribu kufungua label lakini tunaona hazipush kazi kama vile ambavyo upande huu wa pili. Hawaamini bado katika hilo.
Mi nafikiri bado sio kwamba hawaamini, ila wanauoga, unajua. Yaani kwamba unakuta mtu anaamini kabisa kwamba huyu msanii ni mkali, anafanya vizuri, akienda kwenye show anatisha, lakini anakuwa ni muoga kuwekeza kwamba hivi mimi naweza nikawekeza 1000 yangu ikaje 5000. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana. So unakuta wale wawekezaji wenyewe wanakuwa na uoga, lakini wanaamini kwamba mziki fulani ndo wa biashara, ndo wanaweza wakavibe wakafanyaje. Lakini ukiangalia hata sasa hivi ukienda kwenye maklabu unakuta ngoma nyingi za hip hop kama akina Nay wa Mitego, akina Darasa, akina nani, ngoma zina vibe sana, na unakuta sasa hivi hip hop imekuwa ni mziki ambao always umekuwa na mashiko sana mtaani, ukiachana hizi nyimbo pia za kuimba. Kwa hiyo sasa hivi hakuna cha huyu anaimba, huyu ana rap, anafanyaje, ngoma zote ziko sawa na biashara yote iko sawa, ila kinachokuja ni kwamba wale wawekezaji tayari wanaamini katika engo fulani, kwa sababu unaweza ukatoka hapa hata una rap ukafika akakwambia hivi unaweza ukaimba, ukaimba, akakwambia basi imba, acha kurap. So unakuta wale wawekezaji wao ndo wanakuwa na nini, na ule uoga, unajua, ila wanaamini kwamba tuna talent na muziki wetu ni mzuri, lakini kikubwa ni kwamba tuendelee kupush muziki, tuendelee kufanya kazi na watu waache uoga. Kama kuna wawekezaji wanatamani kuwekeza, hip hop ni muziki ambao ni mzuri sana bro, asikudanganye mtu. So tuendelee kupush kazi ya.
Kimalizia katika hili sasa hivi una ngoma yako ambayo inaitwa Aibu umefanya na Baddest. Nataka tupe moment, lakini pia kitu gani zaidi ambacho umekizungumzia mwandani?
Wimbo wangu wa Aibu nimefanya na Baddest of course, na nimeshoot video kwa director Chris. Na unajua mi kipindi naanza kuandika huu wimbo, unajua mi ni msanii ambaye au ni kijana ambaye nimekulia sana mtaani, nimekuwa sana najua vitu vingi sana vya mtaani. Kuna mtu mimi anaweza kaniona huyu rapper bisho, lakini mimi bro unajua maisha, nimekulia katika maisha fulani, nimetokea kwenye hali ngumu ya maisha. Kwa hiyo najifunza kupitia mtaa na nimeishi mtaani na naendelea kuishi mtaani. Kwa hiyo kile kitu ambacho waga nakiandika kwenye ngoma zangu ukifuatilia zote waga ninazungumzia sana life, unajua. Kwa hiyo hata Aibu nilitaka nigusie maisha ambayo tunayapitia, vitu ambavyo tunavipitia, vitu ambavyo vinaendelea kuwepo na vipo. So nilivyopata wazo la Aibu nikaona sasa niingie studio kwa producer wangu Franken, tukatisha na akanipa beat, nikafanya verse moja. Baada ya kuwa nimefanya nikawafikiria sana nani ambaye anaweza kukaa kwenye verse ya pili, na nikaona kwamba labda Nay wa Mitego anaweza katisha, Whozu, unajua, nikawacheki tukaconfirm, lakini mchongo ulimdondokea Baddest. Watu wengi wakashauri bana, hii chapa na Baddest. So na mimi mwenyewe Baddest ni blaza ambaye mimi namkubali, ni blaza ambaye tunakutanaga kwenye matamasha tofauti tofauti, kwenye shows, kwenye studio. Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana na tunakubaliana kiuwezo. So baada ya kumcheck aka confirm na akaibuka studio na akachapa verse, na nashukuru kwamba ilikuwa on time kwa sababu haikuchelewa sana kutokana na mimi mwenyewe ngoma nitaka niachie. Kwa hiyo akaja akabless, tukachapa video na ikatoka, na nashukuru kwamba ni ngoma ambayo kwa sasa hivi ukizungumzia kati ya ngoma zangu ambazo zinaendelea kufanya vizuri, mojawapo ni hii Aibu ambayo nimefanya na Baddest. Ni ngoma ambayo hata namba pia zinasoma vizuri, mtaani pia imepokelewa vizuri, mimi mwenyewe imenisogeza sehemu nzuri, watu wamezidi kuniamini. So unaona kabisa kwamba hii kwangu ni kubwa, sio ya kawaida. So hivyo watu wategemee vitu ambavyo pia ni vizuri zaidi ya hii.
Okay, Rasco ameelezea vile ambavyo ngoma yake inafanya vizuri kwa sasa hivi, lakini pia atakupa playlist ambayo Inawezekana ukawa unamuona Rasco au pia unasikiliza ngoma za Rasco, lakini pia ufahamu labda yeye pia kuna ngoma zake ambazo anazikubali na huwa pia anazisikiliza.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Yeah, tano za wana, au sio? Namba 5 yangu kabisa naipeleka kwa Kusa, au sio? Wimbo unaitwa Iwishi, ni wimbo ambao una maneno mazuri, mashairi mazuri, lakini pia ukiacha hivyo video pia ni nzuri, msanii mwenyewe kapita vizuri, so hiyo ndo namba yangu 5 kabisa.
Namba 4.
Namba 4 naipeleka kwa Platform, au sio? Platform wimbo amefanya na Mario, ni wimbo ambao ni mzuri, ukisikiliza pia mashairi mazuri, pia ukiangalia ni msanii ambao wote ni new generation, so wamefanya kitu ambacho ni poa sana.
Namba 3.
Lakini track namba 3 naipeleka kwangu mimi kabisa, wimbo unaitwa Pendo. Pendo kabisa ni wimbo ambao unazungumzia hali ya maisha, unajua bwana, ni wimbo ambao umebeba hisia, lakini pia video yake kama niko jela hivi na nini, ni moment ambayo mimi nilikuwa natamani sana kuja kuifanya siku moja, na ni story ambayo imegusa maisha yangu. Nimeenda mahakamani, nimefungwa hospitali, mambo kibao, so kuna vitu vingi ambavyo nimezungumzia kama vijana.
Namba 2.
Namba 2 naipeleka kwa my brother kabisa, anaitwa Baddest 47, wimbo unaitwa Sagodi, au sio? Ukisikiliza wimbo wa Sagodi we mwenyewe unakuburudisha, unakutoa stress, una mashairi mazuri ya kushika, lakini beat yake imekaa kitofauti kabisa. Kwa hiyo shout out nyingi sana kwa Baddest 47, au sio?
Namba 1.
Namba 1 kabisa naipeleka kwangu mimi ambaye nimefanya na Baddest pia, kwa sababu katika kipindi hiki sijaona goma kali kama langu ambao nimelifanya, ambao linaitwa Aibu, kwa sababu ukiangalia beat ni nzuri, umeona bwana, video nzuri, lakini pia ukiangalia mashairi pia ni mazuri. Baddest kaimba pia mashairi mazuri, na ni wimbo ambao of course sasa hivi unapendwa, kwa hiyo ndio maana nimeuchagua na ninaupenda sana kati ya ngoma zangu, yeah.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Yes, leo tumepiga story na Rasco Black Vampire na umesikia vile ambavyo yeye anaendesha game yake na pia vile ambavyo anasupport wasanii wengine kwa ajili ya kufikia malengo yao, kwa sababu amechagua ngoma tano ambazo inawezekana wewe ukawa ulikuwa ufahamu kama Rasco labda anasikilizaga pia hata goma la Kusa. Sala umefahamu vitu kama hivyo. Pointi ya msingi basi, hapo chini kuna button nyekundu ya subscribe, fanya kuigusa ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, wakazi wa Shangwe pale Kigamboni kuna chimbo jipya kabisa kwa ajili yao pale Shangwe. Ukishuka tu kituoni Kigamboni pale ukiangalia sheli kule utaona saluni mpya kabisa ya J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni hii huduma zake ni kama vile ambavyo ukifika pale Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi pale, lakini pia Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika kuna chimbo pale, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni. Huduma zote hizo ndizo ambazo pia zinapatikana pale kwenye chimbo jipya la Shangwe. Fanya kuwa follow leo kupitia Instagram kama @officialjnrmtita_unisex. Karibu upendeze kwa huduma kali kabisa nyingi kabisa kama scrub, facial, manicure, wave, kuna black pale, lakini pia wanapamba maharusi. So unyama mwingi sana, karibu sana upendeze.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.